Karibu mwana Azam FC katika wasaa wetu maridadi kabisa wa kujivinjari na timu yetu bora ya Azam FC. Leo tunakuletea kipindi maalum cha kambi ya Azam FC nchini Tunisia.
Niliwaambia watayamba leo.
Twende pamoja. Azam FC iko kwenye mji wa kifahari wa kitalii wa Sousse nchini Tunisia, kwenye hoteli ya kifahari ya nyota 5 ya El Mourad kwenye fukwe za Kantawi za bahari ya Mediterranean. Ni mahali hapa ndipo Azam FC imekuja kujitafuta kwa ajili ya msimu wa mwaka 2023-24 na kocha mkuu Yusuf Dabo amepavulia kofia mahali hapa.
It's a good place.
Ni sehemu nzuri.
Place to work.
Ni sehemu nzuri ya kufanyia kazi.
I think the environment it's good.
Nadhani mazingira ni mazuri sana.
Sometimes it's very hot, but it's good for us to adapt.
Wakati mwingine joto ni kali, lakini ni jambo jema kwetu kuizoea hali hii.
Lakini kabla hatujaanza kuyatazama yanayoendelea hapa, acha kwanza nikupe mtiririko wa safari kamili. Julai 9 mwaka huu Azam FC ilisafiri kutoka Chamazi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kuelekea mjini Sousse nchini Tunisia kwa ajili ya kambi ya maandalizi ya msimu mpya.
Tumefurahi sana kama team, tumefanikiwa kufika Tunisia salama, mji wa Sousse. Tulitua mapema majira ya saa 6 mchana pale kwenye uwanja wa kimataifa wa Tunis, lakini ni safari kidogo, makadirio ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, kuja kwenye mji huu ambako tumepanga kuweka kambi kwenye kijiji hiki cha hoteli ya El Morad Kantawi ambako ndiko tutaiweka kambi yetu hapa. Kuna hoteli nzuri, kuna sehemu nzuri ya kufanya mazoezi, kuna mazingira mazuri, hali ya hewa pia ni shwari, lakini pia ni upande ambao kuna ukanda wa bahari ambako unampa mwalimu machaguo tofauti tofauti. Kwa hiyo tumefika salama, wachezaji wetu wote wako fit. Tumekutana na mratibu wetu wa timu ambaye alitangulia huku, Lakson Kakolaki, lakini pia alikuwa akiongozwa na CEO wa timu Abdul Karim Amin Popat, na sisi delegation yote ya watu wasiopungua 42 kutoka Dar es Salaam imefika hapa salama, na insha Allah tunaianza kambi yetu tukimwomba Mungu kwamba tunaikamilisha kambi hii kwa usalama zaidi. Nadhani kwa kambi hii lile swali ambalo watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba Azam Football Club wanakwenda nje ya nchi kutafuta nini litakuwa limejibiwa na mazingira ambayo tumekutana nayo hapa. Kwanza tumekutana na mazingira ambayo ni mazuri, kwanza kwa hali ya hewa, lakini pia eneo la kufanyia mazoezi tumeliona ni zuri. Gym iko ndani ya hotel ambako haitawalazimu wachezaji kusogea sehemu mbalimbali kwenda kutafuta utimamu huo wa mwili. Kikubwa zaidi ni eneo ambalo lina utulivu wa hali ya juu, halina mkusanyiko wa watu wengi, utulivu ni mkubwa sana, na hata wachezaji wenyewe wakati tunaingia kwenye eneo hilo walionekana kufurahia. Kwa hiyo it's obvious kwamba ni eneo ambalo wamejiandaa nalo, ni eneo ambalo wanalifurahia na imani kwamba wako tayari kufanya kazi ambayo imetuleta hapa Sousse.
Kabisa hapa kwenye uwanja huu wa Club Kantaoui ambako tuko kwenye mji wa Sousse, tukiwa tunajiandaa na mwalimu Yusuf Dabo alikuwa akiongoza session kwa mara ya kwanza kabisa kwenye eneo hili, na zaidi amezingatia kwenye utimamu wa mwili, kujaribu kuangalia namna gani wachezaji wapya na wale ambao wamewakuta kwenye timu wanaweza kumfaa. Nini hasa pengine ambacho amekilenga kwenye mazoezi ya leo?
It's our first session in Tunisia. We start with
Ni mazoezi yetu ya kwanza hapa Tunisia.
work athletic with a fitness coach.
Tulianza na mazoezi ya utimamu wa miili na kocha wa viungo.
It's very hard for all players. But yesterday
Ni kazi ngumu sana kwa wachezaji, lakini jana tulifanya kikao na wachezaji kuwafafanulia malengo yetu na ninachokihitaji katika tabia zao.
we did a meeting with the players, explaining them our project and what
Nadhani wameelewa ujumbe wangu na leo wamejituma sana, wametuliza akili zao mazoezini.
I need in your behavior.
Baada ya mazoezi ya utimamu, tukafanya mazoezi ya aina mbili, ya mabeki na viungo washambuliaji, kufanyia kazi namna ya kuanzisha mashambulizi yetu.
I think they understand my message today. Even they had work,
Tuna mambo mengi sana ya kuboresha, lakini baada ya muda fulani nadhani tutapiga hatua insha Allah.
they stay focus. I think we are progress, inshallah.
Any rest? Right and left to change.
Ukiambiwa umweleze Dabo kwa neno moja, unamueleza kama kocha wa aina gani kwenye hizi session chache ambazo umefanya Chamazi na hizi siku mbili ambazo tumekuwa hapa Tunisia?
Yaani ukiniambia nimueleze Dabo, yani sijui nianzie wapi, kwa sababu yani vitu ambavyo tumekutana navyo sio mchezo. Kwa hiyo nasema msimu unaweza kuwa mzuri kwetu kwa sababu kocha ambaye anajaribu kutupush ili tuweze kuwa vizuri zaidi ndani ya msimu huu.
Ni muda mrefu sasa hujaenda pre-season. Taarifa zinasema kwenye misimu pengine mitatu nyuma pre-season nyingi zinakukuta ukiwa na national team. This is the first time unakuwa na club yako. Ukiwa kama mchezaji ambaye ni sehemu ya wachezaji tegemezi kwenye timu, unadhani itakuongezea kitu gani kuwa mwanzo wa maandalizi ya msimu mpaka kuelekea msimu wenyewe kuanza?
Kwanza naweza sema kiukweli kweli ni misimu kama mitatu ambao nilikuwa sijapata pre-season kwa sababu nilikuwa timu ya taifa. Kwa hiyo naungana na timu kipindi ambacho timu ishafanya mazoezi magumu, kwa hiyo mimi ndo naingia ndani ya timu. Kwa msimu huu nimeanza pre-season na timu, kwa hiyo naweza sema yani kuna kitu kitaongezeka ndani yangu kwa sababu mazoezi kama unavyoona ni ya kupushi. Kwa hiyo naweza sema ndani ya msimu huu kuna kitu kitaongezeka kwangu katika mwanzoni mwa msimu.
Kwenye wachezaji ambao wanazungumzwa zaidi ndani ya Azam FC, wewe ni wa kwanza, lakini pacha ambayo inazungumzwa kwa ukubwa ni wewe na Faisal Salum. Nataka kujua kwanza ni vitu gani zaidi mnazungumza, lakini unipe maoni yako kuelekea mchezo unaokuja wa Ngao ya Jamii ambao baada ya pre-season tutapumzika siku chache Dar es Salaam, tunakwenda tena kukutana na Young Africans uwanja ule ule Mkwakwani ambao sisi binafsi tunauita Sopu Stadium.
Kwanza naweza sema Faisal ni mchezaji ambaye najuana naye tangu timu ya taifa. Kwa hiyo ananijua vizuri na yeye anamjua vizuri, na pia tushaongea ndani ya msimu unaokuja kwamba kuna kitu nataka tufanye kwa sababu Azam ni timu kubwa, kwa hiyo na sisi kama wachezaji, kwa hiyo inabidi tuipambanie timu ile tuweze kufikia malengo. Kwa hiyo nasema kwa maandalizi haya tunaojiandaa na mwalimu, maandalizi anayotupa tunaweza kufanya kitu ndani ya msimu huu.
1 minute. It's not the last. It's not. Come on. No, it's not the last. It's not the last. Coach, change. Come on. We have decided. Come on.
Sometimes it's very hot, but I know
Wakati mwingine joto ni kali sana, lakini najua kwamba kuna mechi ambazo tutacheza kwenye hali ya joto kama hii, hivyo ni jambo jema kwetu kuizoea hali hii.
some game in the season we will play in the weather, climate hot. So it's good for us to adapt our behavior when the time it's hot.
Kocha Dabo anatoa dozi ya mazoezi yenye malengo tofauti, kwa mfano kuimarisha miili ya wachezaji, nidhamu za wachezaji, maarifa ya wachezaji, lakini pia mahusiano mazuri kwa wachezaji. Tukizungumzia mahusiano, Julai 8 ilikuwa siku ya mazoezi ya aina hiyo yaliyofanyika kwenye ufukwe wa bahari ya Mediterania.
Mpaka tuyambe leo.
Ale Dabo! Come back, Malik. Come back.
Nimechoka sana. Tunakimbia sana kwenye pitch hapa. But niko happy, timu ya kwetu imetufurahisha, tumeshinda hii nguvu sana.
If you lose, you lose. Hatujachita time. Niliwaambia watayamba leo.
Tuko kwenye fukwe za Club Kantawi hapa ambako tumeweka kambi, na leo tulikuwa na mazoezi ya kutengeneza urafiki mzuri baina ya watendaji wa timu, staff wa timu, lakini pia na wachezaji wenyewe, kwa sababu kocha wetu Yusuf Dabo anaamini ni sehemu kubwa ya kutengeneza mahusiano mazuri na ni sehemu kubwa zaidi ya wachezaji hawa kuheshimiana na kujua kwamba nani anapaswa kuwa wapi kwa nafasi gani, lakini tusisahau kwamba wote ni timu ya mpira wa miguu, na kwa sababu limejumuisha watu wengi, nafikiri baada ya kukamilika kwa pre-season ya Azam Football Club, tukitoka huku Tunisia, naweza kuwa afisa habari ambaye niko fiti kuliko afisa habari yoyote, na nimekabidhiwa jezi namba 8 kama ambavyo unaiona. Lengo ni kutengeneza mahusiano mazuri baina ya wachezaji na staff wake, lakini sisi ni timu moja, Azam FC, timu bora, bidhaa bora. I'm out. Let me run.
Baada ya mazoezi ya takriban siku 5, Julai 14 ikawa siku ya kupima namna gani wachezaji wanaelewa mafunzo ya kocha. Ukafanyika mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudan mjini Tunis kwenye uwanja wa Marsa. Azam FC ikaibuka na ushindi wa bao 3-0, na baada ya mchezo kocha Dabo akafichua kitu.
Ni full time kwenye mchezo wa kirafiki wa Azam Football Club dhidi ya Al Hilal kwenye kambi hii ambayo tuko hapa Tunisia, na kama ambavyo umeona kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii ni magoli 3-0, magoli ambayo yamefungwa na Prince Dube, goli la kwanza likifungwa na Cheikh Sidibe, lakini pia goli la dakika ya 90 jumlisha likifungwa na Alassane Diao. Nazungumza na kocha hapa Florent Ibenge. Coach, quite a match out there today. How happy were you to play against Azam Football Club, especially in this preseason?
Yes, because Azam is a good team. We are in preparation, so it's important for us to To start to play some games because most of my players didn't play for 3 months, and we are going slowly and slowly, so it's important for us to play. As we have the opportunity to play against Azam, we didn't refuse that. It was good for us also. And we learn that when you lose, I think you learn more. And today I learned a lot of, and it's a very good thing for us.
From the last time you met Azam Football Club and the Azam Football Club you play today, if you were to say anything about the team, what would it be?
Azam still going up, and in few days, a few, not few days, in few years, I think Azam will going to win the championship. And it's new players, not so much new players, but good players. And the team is going with a new coach, because when we play the same as the first game, they didn't have a coach. So it's difficult to build a really big team when you don't have a coach. So now I think it's a good thing for Azam, and they are going with African League, African Cup. They are going to be better again.
Hii ikadhihirisha kwamba dozi anayotoa siyo ya dunia hii.
It was a big game against Al Hilal, who were a very, very big team in Africa.
Ilikuwa mechi kubwa dhidi ya Al Hilali ambao ni timu kubwa Afrika, na sisi tunajitahidi kuimarisha ubora wetu wa kiufundi na ukomavu wa fikra.
And us, we try to improve, to progress
Hilo ni jambo muhimu sana kwangu, kwa sababu leo asubuhi tulikuwa na kipindi cha mazoezi na wakati fulani wachezaji fulani walinifuata na kusema leo jioni tuna mechi, kwa nini tunafanya mazoezi magumu asubuhi hii?
our quality technique, technical quality, quality mental. It's very, very important for me because it's tomorrow. This morning we had
Kwangu mimi ukomavu wa fikra ni muhimu sana.
a session training, and one moment some players asked me, normally this evening we have a friendly game.
Najua nina wachezaji wengi wenye ubora wa kiufundi, lakini tatizo lao ni ukomavu wa fikra na kimbinu. Hakika nadhani kwenye mchezo huu nimeona hali fulani inayokubalika.
Why we work hard?
Sasa tutaendelea kufanya kazi kwa sababu ilikuwa mechi ya kirafiki tu.
For me, aspect mental, it's very, very, very important. I know I have more player with more quality technique, but their problem, it's mental and tactical, sure. I think in this game, I saw some situation acceptable. Acceptable. Now we will continue to work because it was just a friendly game.
Kocha wa TP Englebert Mazembe akaimwagia sifa Azam FC kwa ilivyocheza, akilinganisha na ilivyokuwa timu hizi zilipokutana Chamazi mwaka jana. Nathaniel Chilambo ndiyo mchezaji pekee ambaye alicheza dakika 90 kwenye mchezo huo, lakini kwenye mazoezi ya mwisho pale Azam Complex kabla ya safari ya Tunisia, kocha Dabo alikaa na Chilambo kwa zaidi ya robo saa akimwelekeza kitu.
Chilambo, he must follow winger opponent.
Tukataka kujua maelekezo yale yametumika kiasi gani kwenye mchezo huu.
Chilambo, very good player with more quality technical. The big problem for Chilambo, it's understand how defending in a zone. And I think in this game, I saw some progress in this aspect, very important. And I asked him when we have the ball, play free, play free, because it's a very big player with a good quality technical. And when you have the kind of player like Chilambo, he don't need to fix it him in one position.
Nataka kujua mlizungumza kitu gani na je, ni miongoni mwa vitu ambavyo mmevifanya kwenye mechi ya leo?
Ya, ni miongoni vitu ambavyo nimefanya leo. Sikulie mara mwisho mazoezi ya mwisho Chamazi tulivyokaa, alikuwa anifundisha jinsi namna ya kucheza na jinsi namna ya kutoka, kwa sababu mara nyingi fullback anataka kwamba golikipa akiwa na mpira fullback tuingie ndani ili tumpe gepu pembeni winga. Kwa hiyo naamini tumelifanyia kazi na leo pia tumefanya. Ndio maana kile mazoezi ya mwisho Chamazi nilikaa naye sana chini kunifundisha tactics ambazo yeye alikuwa anataka mtu fullback anataka awe anacheza vipi. Yeah.
Nadhani tumemwona mtu wa tofauti sana kwenye mchezo huu wa leo. Tuambie ni kitu gani ambacho kimekufanya uendelee kuendelea tu bila kuacha kufanya unachokifanya bora wakati wote?
Kikubwa ni mazoezi na kujituma na kutaka kile mwalimu ambacho anataka.
Inasemekana mmecheza na Al Hilal B. Kwa wachezaji ambao wameona leo wathibitishio Tanzania ni Al Hilal B na ushindi wa magoli matatu ambao umeyapata. Overall pia mchezo ulikuwaje?
Hamna, mchezo ulikuwa mzuri kwa pande zote mbili, lakini sisi tulimaintain mpaka tunashukuru Mungu tumpata magoli matatu, lakini hii sio Al Hilal B kwa sababu wataalamu wao wote wa mpira walikuwepo, wakina Makapi Lilepo, yani wote. Kwa hiyo tumewafunga, yani tumeifunga timu yenyewe Al Hilal bao 3-0.
Unawaambia nini mashabiki wa Azam FC?
Nawaambia si kama sisi wachezaji watupe support, naamini msimu utakuwa bora sana kwa upande wetu.
Wachezaji wapya ambao walifanya mabalaa kwenye mchezo huo nao wakaongea nasi baada ya mchezo.
Faisal Salum, mechi yako ya kwanza official ya kirafiki na Azam Football Club na assist performance nzuri dakika 45 ambazo umecheza. Hujacheza muda mrefu mchezo wa ushindani na mmeingia kwenye mazoezi mkiwa magumu sana. Ni kipi ambacho ni siri yako binafsi cha kuendelea kubaki kwenye kiwango chako?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama, na pia kwamba kuna kitu kizuri kama mchezaji kwamba kujitunza. Kwa hiyo nilikuwa najitunza vizuri na ndio maana ubora wangu uko vile vile, sio?
Wanasema mmecheza na Al Hilal B, kweli ndio timu ambayo mmekutana nayo uwanjani?
Hamna, kwa sababu nishakutana nao sana, ndio ile ile ambayo tuliocheza nao Taifa na tumecheza nao kwa kule Sudan. Kwa ndio wale wale, na wametupa mazoezi mazuri na sisi tumewapa mazoezi mazuri, kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Hebu niambie, mwalimu anaposema kwamba mnakwenda kucheza mechi ya kwanza ya kirafiki alafu timu ya kwanza ambayo mnaanza nayo ni Al Hilal, tofauti na ambavyo tumezoea kwamba tunaanza pengine na timu za chini, kati, tunakuja juu. Moja kwa moja mmeanza na mziki. Kama wachezaji psychologically mlijiandaa vipi na ni vipi mmeweza kuishinda hii mechi leo?
Kwanza tumefuata maelekezo ya mwalimu kwa sababu tulikuwa tumecheza na timu moja kubwa sana, timu bora. Kwa hiyo tumefuata maelekezo ya mwalimu ndio maana tukapata matokeo.
Ilunga, nataka kujua kwanza kwa Sidibe, anajisikiaje baada ya kufunga goli lake la kwanza akiwa na Azam Football Club against timu kubwa kama Al Hilal?
Sidibe, il dit que tu te sens comment de marquer dans ton premier match contre Al Hilal?
Non, tout d'abord, je tiens à remercier le fait d'être ici. En plus, c'était bon. C'était bon dans l'entame du jeu. En tout cas, on a essayé, on va essayer de s'adapter sur le plan du jeu et on va continuer à travailler. Le fait de marquer sur le premier but, c'est le football collectif qui m'a permis à marquer le premier but, quoi. Mais on va continuer sur le lancer pour mieux s'adapter, Inch'Allah.
Sidibe amesema cha kwanza anamshukuru Mwenyezi Mungu kuja hapa Azam, na anasema machi yake ya kwanza anafunga, anasikia vizuri na ilikuwa ni matokeo ya timu yote mzima ndio ilimsaidia apate kufunga goli na anamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sidibe, if you are to promise, kama anatakiwa awaahidi jambo wana Azam Football Club kutoka leo, pengine anaweza akawaahidi kitu gani?
Il dit que si tu veux promettre les fanatiques de Azam, tu peux les dire quoi?
Ah, je les promets que, Inch'Allah, on va remporter le championnat. On va faire tout pour remporter le championnat, Inch'Allah. On a essayé, on va s'entraîner, on va travailler dur pour aller jusqu'au bout.
Merci beaucoup.
Anasema kila anaweza kuwalaka ni tutatumika nguvu na tutafanya chochote njoo ya kuwapatia ubingwa mwaka huu unakuwa.
Raha itapatikana, itapatikana tu raha. Jibril Sila pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza mchezo wao wa kwanza, na natamani kujua kutoka kwake tu debut hii ina maana gani, ushindi huu una maana gani, na pengine kutoka hapa tutegemee kuiona Azam Football Club ya aina gani, since ni wachezaji ambao wanategemewa pia kwenye kikosi, majina yao yakitajwa kwa ukubwa.
Il dit que tu penses que l'équipe va être comment? Parce que tu es un grand joueur, tu as joué dans beaucoup des équipes. Tu penses quoi pour cette année qui va venir?
Oui, je pense que cette année, L'équipe, c'est très très bon parce que les joueurs ils sont très très bons. Donc maintenant on doit travailler dur pour adapter dans le système de le coach. Si on adapte le système de coach, ça va être facile pour nous. Donc on va remporter le championnat, tout ça. Mais d'abord, il faut qu'on adapte d'abord dans le système. Si on adapte, c'est facile.
Anasema kwa ukubwa timu yote tuna wachezaji wazuri technically, kuna watu wana technique kubwa sana, wachezaji wakali. Sasa ile inatubakilia ni kutumika kufuatana na kile kocha anatafuta, kufuatana na system ile kocha anatupatia tu tuitumikie kwenye kiwanja. Anasema tunatakiwa tutumike sana njoo ya kufikisha timu mbele.
This side. Okay, and after I change my foot. Okay. Here someone.
Baada ya mchezo huo, mazoezi yaliendelea kama kawaida kwa dozi kutwa mara mbili, yani double double. Baada ya mchezo huo kutakuwa na mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya Esperance de Tunis Julai 19 mjini Tunis.
We have a game against Esperance, Tunisia, and maybe Sfax. I wait confirm it for Sfax, but I try to have to play against opponent very hard, very difficult, to continue our progression. It's important for me.
Na basi hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa leo. Hadi safari nyingine, kumbuka Azam FC, timu bora, bidhaa bora.